Wenyeji wa vijiji vya wadi ya Makima walioathirika kutokana na ubomozi ulioendeshwa na halmashauri ya maendeleo ya mito Tana na Athi TARDA walipata fursa ya kujieleza mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama kutokana na masaibu waliopitia mwezi Aprili wakati walikuwa wanafurushwa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa miezi 4 iliyopita katika kijiji cha Ndunguni, wadi ya Makima katika eneo la Mbeere Kusini, baada ya maafisa wa TARDA kuanza kuwafurusha wenyeji kutoka kwenye ardhi hii yenye utata. Mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama, wenyeji hawa mmoja baada ya mwingine wameeleza madhila waliopitia mikononi mwa maafisa wa TARDA pamoja na polisi walipokuwa wakifurushwa.
Serikali kubwa ikaingia kwa boma yangu, watu wengi sana wakiandamana na watu wa TARDA, wakavunja nyumba yangu, wakavunja manyumba ya watoto wangu, wakavunja na manyumba ya madugu zangu, na wakaingia kwa kijiji wakaendelea na kupomoa.
Mpaka dakika hii ukisikia gari inapita nje unasikia kama wale askari wameletwa na watu wa TARDA.
Wenyeji hawa wanasisitiza kwamba ardhi hii ni yao na wameishi humo kwa miongo mingi, ila TARDA imekuwa ikiwadhulumu licha ya kutoa vipande vya ardhi kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Masinga. Kauli ya wenyeji hawa imeungwa mkono na viongozi wa eneo hili ambao wanawasuta vigogo serikalini kwa njama za unyakuzi wa ardhi.
Tulikuja kusikia kwamba tuko kwa area ya TRDA na TRDA inataka kutuhamisha, na mara si mara tukasikia sasa kuna eviction order, lazima tuhame huko, na mtu ajui akihama huko ataenda wapi, kwa sababu ako kwake.
Huwezi kuja ukakata shamba ni kama hakuna watu. Hii ni trust land ya watu wa Mbeere South, ambaye wakati wa ukoloni ilikuwa ranching scheme ya ng'ombe za hawa walikuwa wametoa, walikuwa nalisha huko.
Kuna some agreement that has been signed between TARDA and some individual investors who are well connected in government. Now those investors are more important than these people.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya TARDA Emilu Mugo anasema kufurushwa kwa wenyeji hawa kulizingatia sheria baada ya mahakama kutoa ilani ya wenyeji hawa kuondolewa.
You see, there was a judgment, and the judgment indicated that we should go and secure the boundaries. The communities made it impossible for the authority to go on the ground and do the boundaries. They asked for a stay. But when we went to court, it was found that they had not made the appeal.
Baada ya kikao kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano sokoni Kiritiri, wabunge hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hii na ambaye ni mbunge wa Limuru Peter Mwathi walitembelea eneo la Ndunguni na kuwaahidi wenyeji kwamba watapata haki.
Poleni sana. Vile tutafanya ni lazima tutafute haki, si ni kweli? Haki ya mnyonge na haki ya mtu wa kadri ya katikati, haki ya mtu wa juu, wote wakuwe sawa, si ni kweli?
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Embu, jina langu ni Peter Mungai.